Yanga imesemwa sana baada ya kushindwa kutamba kwenye michuano ya kimataifa, lakini Juma Balinya anasema hivi, tulizeni boli. Yaani watu ambao wanazungumza kuhusiana na Yanga watulize boli, wakae kwa kutulia. Kwa nini? Ama kuna kipi ambacho amekiona na mpaka anaona kwamba mashabiki ambao walikuwa wakipiga kelele hasa wa upande wa pili, azungumzia upande wa Simba ambao walikuwa wakisema kwamba Yanga sio ya kimataifa na imeshindwa kutamba kimataifa. Subscribe na uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, ripoti mbalimbali ambazo tutakuwa tukizichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Young Africans ambayo sasa hivi iko nchini Tanzania tayari na inajiandaa kucheza sasa michezo ya ligi kuu, huku wakisubiria draw ambayo imepangwa kuchezeshwa siku ya tarehe 9 ya mwezi huu ili kuweza kufahamu kwenye kombe la shirikisho ni nani ambaye watakwenda kukutana naye. Young Africans ndo timu pekee ambayo ilikuwa ikiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya CAF kwa msimu huu 2019-2020 baada ya timu ya Simba ambayo msimu uliopita iliweza kufanikiwa kutinga mpaka hatua ya robo fainali kutolewa dakika za asubuhi kabisa kwenye msimu huu. Sasa mshambuliaji wa Yanga Juma Balinya anasema kwamba ingawa hii ni inaonekana kama kijembe kwenda kwa mashabiki wa Simba baada ya kufunguka kuwa wao bado wapo katika mashindano ya Afrika licha ya kupoteza mbele ya Zesco kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika juma lililopita. Zesco United ambayo juma lililopita walikatisha safari ya Yanga ya kutinga hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kuwafanya kusonga mbele kwa jumla ya mabao 3-2, yani aggregate, baada ya sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kwanza ambao ulichezwa hapa nchini Tanzania katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Yanga baada ya kufungwa sasa, unafahamu na nilishakwambia wanaangukia kwenye kombe la shirikisho Afrika kwa ajili ya kucheza mechi za mtoano ili kusaka nafasi ya kutinga hatua ya makundi. Draw ambayo nimekwambia inatarajiwa kuweza kuchezeshwa siku ya Oktoba 9 mwaka huu 2019. Juma Balinya anasema kwamba anashangaa watu wanaoicheka ama wanaocheka kufungwa na Zesco na kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa, kwani wao hawajapoteza kitu, kuwa bado wanayo nafasi ya kutinga anasema katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Amenukuliwa, amesikika akisema sisi hakuna tulichopoteza kwenye mashindano ya Afrika, tumeshuka daraja moja chini na sasa tunashiriki kombe la shirikisho, hivyo bado tupo na hatujakata tamaa, tutafanya kila kitu kuhakikisha tunamfunga kila atakayekuja mbele yetu. Mwisho wa kumnukuu Juma Balinya. Kwa hiyo Young Africans sasa inajiandaa kuelekea kwenye mtoano ama kwenye hatua ya mtoano. Baada ya hapo, endapo watafanikiwa kuweza kushinda mechi hizo zani nyumbani pamoja na ugenini, basi watatua moja kwa moja kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho baada ya kushindwa kufanya vyema ama bahati haikuwa yao, wanasema hivyo. Na kwenye mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kufunga, kufungwa ama kutoa sare. Kwa hiyo nguvu sasa hivi zimeelekezwa moja kwa moja kwenye kombe la shirikisho. Unakubaliana na Juma Balinya kwa asilimia ngapi? Usisite tu za kuzungumza ama kuandika kile ambacho unafikiri kitakuwa ni sahihi kulingana na kauli ambayo ameitoa Juma Balinya, alafu mimi maoni yako nitayapitia na nitafanyia kazi. Cha msingi na muhimu, hakikisha kwamba unafuata tu kanuni na taratibu za mitandao ya kijamii. Endelea kuwa miongoni mwa watu ambao watapata taarifa hizi na ripoti hizi kila siku na kila wakati kwa ku Subscribe. Baada ya hapo unaweza kumkaribisha na rafiki yako ama mtu mwingine wa karibu yako. Asante kwa kuichagua na kuifuatilia Voice Kitaa TV.